Mtazamaji, unaendelea kupokea taarifa za Mbiu ya KTN alasiri hii kupitia KTN News. Karibu tuendelee kukuarifu na matukio mbali mbali. Mtazamaji, moja kwa moja hivi sasa basi wacha nikupeleke hadi katika kaunti ya Nyeri ambako mwanahabari mwenzangu hapo awali mapema hii leo katika pilka pilka za kuapishwa kwa gavana mpya alipata fursa na kufanya mahojiano ya ana kwa ana na gavana huyo ambaye tayari amechukua hatamu za uongozi katika kaunti ya Nyeri. Moja kwa moja, hebu tusikize mahojiano hayo.
Leo adhuhuri, pengine una ujumbe gani na mwaliko kwa wenyeji wa Nyeri?
Mwanzo nataka nishukuru kwa siku ya leo, nimshukuru Mungu na pia nichukue nafasi hii kuwakaribisha wakaaji wa Nyeri wote wakaweza kufika katika siku hii ambao tutapata na pengine twaona tunalichukua tu kwa sababu ni jambo la kisheria kama nilivyoendelea kusema, ni wajibu ambao ni sharti mtu auchukue au aufanye. Tuna huzuni kubwa hasa tukikumbuka kwamba kaondoka katika njia ambayo ni njia ya kuhuzunisha kabisa kwa sababu ajali yake barabarani ya basi sio, huenda tukasema kwamba pengine angekuwa mgonjwa tungeelewa zaidi, lakini hali ya maisha ni hivyo.
Naam. Bwana Gavana, mmekuwa na sala mahususi. Umesisitiza kwamba si matambiko, sio cleansing, ilikuwa tu ni sala za kuombea afisi, kuombea wafanyikazi wa kaunti. Wengine sisitiza kwamba si cleansing, si matambiko kama ambavyo wengine wamefikiria eti kuna pepo mbaya.
Ndio, ni hivyo kwa sababu sharti tungesema hivyo. Sisi, mimi na wengi wetu ambao tuko katika serikali ya Wahome Gakuru ni watu ambao wanamwamini Mungu na wanaamini Ukristo. Na tunaposoma Biblia, Biblia ndiyo yatuelekeza hivyo kwamba pengine kabla ya kuingia katika ofisi zile, pengine katika kubadilisha haya, jinsi tunavyoamka asubuhi na kuomba, siku ya leo ilikuwa basi ni kuweka wakfu, na kama jinsi tulivyofanya mwanzo tulipoingia ofisi na gavana, tukaweka wakfu, tukaziombea zile ofisi na pia tukaziweka wakfu, nasi wenyewe tukawa pia tumewekwa wakfu kuifanyia Nyeri kazi tukiwa na kuongozwa na Mungu wetu.
Bwana Gavana, kule kwenye mitandao wanajua watu walimchagua Dr. Wahome Gakuru kuwa gavana, ulikuwa naibu wake, ulikuwa msaidizi wake. Kwa hivyo mlikuwa na maono pamoja, mlifanya kazi na kuendeleza kazi pamoja. Kuna wale wanakuunga mkono, lakini vile vile kuna wale wanasema huyu ataweza kazi kweli, ataweza kufanya kazi kama gavana wanne wa kaunti ya Nyeri. Una ujumbe gani kwa wafuasi wako, kwa wanaokuunga mkono, vile vile kwa wale pengine wako na pingamizi za hapa na pale?
Nianze na wale ambao wananifahamu na wanaendelea kuniunga mkono, na washukuru sana kwa sababu mimi nimekuwa mtu ambaye tuseme ameonekana Nyeri. Sio kwamba nimechipuka tu kijana ujuzi, lakini hata tulipokuwa tukienda katika uchaguzi, tunapoangalia sana sana watu walifahamu jina Wahome Gakuru, lakini hawakumjua Wahome Gakuru mwenyewe. Pengine walilifahamu jina na kujua Mutahi Kahiga zaidi ya jinsi walivyomjua Wahome Gakuru.
Kwa sababu ya kazi yako katika KNUT, ulikuwa Secretary General, katibu mkuu.
Ndio nilikuwa katibu mkuu wa walimu katika chama cha KNUT na nilihusika sana katika mambo na maisha ya watu wa Nyeri. Jambo la pili ningetaka kusema, wale ambao wanaonekana wana hofu na wasiwasi, mimi si walaumu, kwa sababu Waswahili wenyewe walisema asiyekujua hakudhamini. Kwao wana wasiwasi, pengine tuangalie kwamba walikuwa na mategemeo makubwa zaidi kwa Daktari Wahome Gakuru, na si makosa. Lakini jambo ambalo tungetaka tuwaambie ni kwamba watulize nyoyo zao, kwa sababu ningetaka niseme kwa siku ambazo tumefanya kazi na Wahome Gakuru, gavana wangu ambaye ameondoka, hakuna jambo moja ama amuzi moja ambalo alilichukua pasipo mimi kuwa pale. Tumeunda bajeti pamoja, tumeunda baraza la mawaziri pamoja, wale ambao ni maofisa wakuu ambao ni chief officers tumewatambua moja baada ya mwingine tukiwa pamoja na Daktari Wahome Gakuru. Kwa hivyo katika maono ambao tumeyaelekeza katika ile bajeti, hakuna Jambo ambalo hatukulizungumzia na tukafahamu kwamba mwelekeo wetu utakuwa ni hivi tunapoingia katika mambo ya kilimo. Tulipokubaliana kwamba tuongeze bajeti kutoka milioni 100 mpaka milioni 500, kuna yale ambao tulikubaliana tutayafanya ili tukaweza kutimiza maono ya Daktari Wahome Gakuru. Tukatoka pale basi tukaingia katika idara ya afya.
Naam, huyo ndiye gavana mpya ambaye tayari amechukua hatamu ya uongozi katika kaunti ya Nyeri. Muda mfupi tu ulioisha kulikuwa kuna sherehe ya kuapishwa ambayo inaelekea kukamilika na hotuba kutoka kwa viongozi mbalimbali ambao walikuwa katika sherehe hiyo. Mtazamaji, tukiendelea na taarifa zaidi, amani ni kitu muhimu ambacho kwa muda sasa wakazi wa kaunti ya Laikipia wamekikosa kufuatia mizozo baina ya majirani wa jamii tofauti tofauti, hasa kuhusu malisho ya mifugo. Viongozi na wenyeji wa kaunti hiyo sasa wanataka hali ya amani kudumishwa katika kaunti hiyo iliyo na utajiri mkubwa wa mali.
Margaret Muthoni ana huzuni kila anapoliona kaburi la mwanawe aliyeuawa na wavamizi mapema mwaka huu. Alikuwa na umri wa miaka 30 alipouawa na wezi wa mifugo.
Ameua mtoto yangu, na hii mtoto amewasa watoto ngapi? Tatu. Na mimi ni mama mzee, niko na miaka mingi sana.
Hiki ni mojawapo ya visanga vinavyoendelea kukumba kaunti ya Laikipia. Wakazi ambao ni wakulima wanaishi kwa hofu baada ya wavamizi kutoka jamii nyinginezo kuwaibia kila kunapokucha na mara nyingi kuwaua wakazi. Wakazi wanataka serikali kuingilia kati mzozo huo ambao umejiri kwa zaidi ya miongo mitatu sasa.
Mji ambaye saa 7 ya usiku iliibiwa ng'ombe mbili, na katika hiyo mji wa Simon Mbaywa katika sehemu ya Bombo, wakora waliingia na wakapiga marisasi, ambapo wakati walikuwa wakikabiliana na vijana wetu ambayo walikuwa wakifuata hizo ng'ombe, kuna kijana mmoja wa shule ambayo anaitwa Bernard Kiprotich ambayo alijeruhiwa na ni kijana wa form 3.
Ni kuonyeshana ya kwamba wako na silaha kali sana na gumu sana. Kwa hivyo ni wakati tunafaa kutafakari na kufikiria ya kwamba serikali iweze kutofautishana kati ya pastoralist na wakulima, ili tuone ya kwamba maisha ya mwenye title deed na maisha ya yule ambaye ni mfugaji yote yamekubalika na yameheshimika.
Tunauliza kama kuna uchungu ya mali inaweza kuwa hivyo na ya mwanadamu haina uchungu. Tungeuliza serikali ijaribu kusawasawanisha hii vifo angalau ziondokee, juu unakufa mali yako, ukufi mali ya mwingine na uendi kutafuta. Na hakuna wakati sisi tunaendaga hata jilali ikikuja tunahama hapa tunaenda kushunga kwa wengine. Sisi tunavumilia shida zetu hapa. Kwa hivyo tungeomba serikali tuangalie.
Kando na visa hivyo vya mara kwa mara, hali ya taharuki imetanda katika eneo hilo baada ya zaidi ya ng'ombe 300 kuuliwa na maafisa wa polisi wanaoendesha shughuli za kuwafurusha wafugaji wa kuhamahama wanaodaiwa kutekeleza uhalifu katika eneo hilo, huku wafugaji hao wakiteta kwamba wanaonewa na serikali. Wenyeji wanataka serikali kuwapa fidia kwa hasara waendelea kupata kunapokuwa na uvamizi kama huu. Agnes Penda, KTN News.
Na mtazamaji, na kufuatia mizozo ya mara kwa mara hususan ya uhasama katika kaunti ya Laikipia, mbunge wa Samburu ya Magharibi Naisula Lesuuda ameitaka jamii ya Wasamburu kutumia njia ya mazungumzo kutafuta suluhu kati yao na serikali. Lesuuda anawalaumu viongozi wa kaunti ya Laikipia kwa kuchukua misimamo mikali, akiongezea kuwa huenda viongozi hao wanaeneza nia ya kuwafurusha jamii ya Wasamburu kutoka katika kaunti hiyo. Pia anashikilia kuwa wale waliopoteza mifugo yao wanapaswa kufidiwa. Haya yanajiri baada ya mifugo kuuawa kaunti ya Laikipia kwenye shambulio linalosemekana kutekelezwa na maafisa wa polisi.
Who is needed, and especially the Samburus who are needed in Laikipia County. And it's unfortunate. We are here to witness a wedding. There are Samburus who live in Laikipia, and even those who have always just been coming for pasture and water, and when it rains, they go back like now. It cannot be that our entire community is lumped up together and all of them are called invaders, all of them are illegal herders, all of them are called bandits and things like that. I think really I call upon the leadership of Laikipia to rethink on the very difficult and hard positions that they are taking so that we can all find a lasting solution to this problem.
Kwingineko, muungano wa usalama barabarani humu nchini Umetoa wito kwamba vyuma vya reli katika barabara zote za Kenya viondolewe, wakitaja kwamba ni hatari kubwa sana kwa watumizi wa barabara. Wakiongozwa na mwenyekiti David Njoroge na katibu mkuu wa Mbugu Nyamu, muungano huo unataka vyuma hivyo vibadilishwe na vile vya plastiki. Hatua hiyo imechukuliwa baada ya kifo cha aliyekuwa gavana wa kaunti ya Nyeri Wahome Gakuru. Kifo cha Gakuru kilitokana na gari lake aina ya Mercedes lilipogonga chuma katika eneo la Kabati wiki jana.
There's a speed camera here.
Looks like
And she hit a wall.
Yes.
And the Mercedes-Benz people said,
This road should not be the way it is. It is slippery, particularly when it is raining, and it will continue killing people. How much money will they use here just to recarpet this road again? And as we are saying as the association, we have written to KEBS because they must come up with a standard of the guardrails. They have assisted us in many things. They came up with the standard of the bumps or other things. But in Kenya, we don't have a standard of guardrails.
Back in 2004, there was a major accident that happened along this road that killed 12 army people. The then president ordered the recarpeting of this road, and it was done. Since then, looks like the road has gone back to its old shape. And I would wish Ken had done something about this road and its slip problem.
Mtazamaji, nilivyokuelezea hapo awali kwamba eti ni vyuma vya reli, si vyuma vya reli bali ni vile vyuma vinakuwa kando kando ya barabara kukinga gari kufika sehemu ambayo inatumiwa na watumizi wengine wa barabara, kwa mfano wale ambao wanaotembea ama baiskeli, na kuzua hali mbaya sana ya ajali. Lakini ni vyuma ambavyo kama ulivyoona wiki jana kwenye ile ajali vilisababisha gari kuwa katika hali mbaya sana, na hasa viliingia mpaka kwenye gari hilo wakati wa ajali. Tukiendelea na taarifa zaidi, wakulima wa kahawa kutoka kaunti ya Embu wamebuni njia mbalimbali za kukabiliana na wezi wa kahawa ama buni kutoka katika sehemu hizo. Hii ni baada ya kukadiria hasara kufuatia matukio ya wizi uliolemaza biashara zao kwa muda. Vilevile wakulima hao wamewalaumu maafisa wa usalama kwa kutotilia maanani swala hilo.
Ni mkusanyiko wa wakulima wa kahawa kutoka maeneo mbalimbali ya Embu. Baada ya kuhangaishwa kwa muda, hapa walishiriki kongamano la kutafuta suluhu.
Tumeibiwa kahawa mara tatu, na hizo mara tatu wanasema security organs hazijafanya kazi vizuri, ndio wamesema lazima walinde kahawa yao. Na hawa wakulima ambao ni 109,000, wale wametoka kwa cooperative societies 24, wamesema ndio wanasimamia kiwango kikubwa sana cha uchumi wa hii county.
Ni watu ambao mapato yao yamepata pigo kutokana na utovu wa usalama. Kulingana na mwenyekiti wa muungano wa wakulima John Maruku, ndiyo sababu wamefikiria mikakati chungu nzima ya kutatua shida hiyo. Viongozi hao wamepiga marufuku usafiri wa malori na magari madogo ya usafiri kati ya saa 4 usiku hadi saa 12 asubuhi kama njia moja ya kudhibiti wizi.
Hakuna hawking itafanyika na watafuata Crops Act section 19 vile imeandikwa, na yule ambaye atapatikana akiwa anahusika na wizi ama transportation ama dealing with the coffee, watachukua hatua wapeleke huyo mtu kulingana na hiyo sheria. Pia wamesema sisi kama serikali tuhakikishe kwamba hakuna kahawa itatoka Embu ambayo haina permit, movement permit.
Watakaoathirika kutokana na hatua hiyo ni wachuuzi ambao wamepigwa marufuku pamoja na wasafirishaji wa kahawa wanaopatikana bila leseni. Aidha, wameiomba serikali ya kaunti na ile ya kitaifa kuimarisha ukaguzi ili wakulima waweze kufaidika kwa jasho lao.
Askari wote wa county government wakisikana na wa national, tulisema ya kwamba watakuwa na patrol kutoka Novemba mpaka kwenda mpaka Januari, tuone hiyo kahawa imelindwa sawasawa na yote itakuwa imelindwa vizuri.
Kando na hayo, wakulima wanatakiwa kuwa macho na kuripoti shughuli zozote zinazoshukiwa kuwa za wizi.
Naam, kando na taarifa hiyo ya wizi wa buni zile ambazo zinatumika kutengeneza kahawa, washukiwa 24 wa genge la ujambazi wamefikishwa mahakamani katika kaunti ya Nakuru. Genge hilo linadaiwa kutatiza maisha ya wananchi ambao wanaoishi mitaa iliyo karibu na mbuga ya wanyama pori ya Ziwa Nakuru. Mbali na kuiba, washukiwa hao wanahusika na ulaghai kwa njia ya simu. Washukiwa walikanusha mashtaka mbele ya hakimu mkuu Victor Wahomile na kuachiliwa kwa dhamana ya shilingi 50,000. Mtazamaji, wanawake wawili kutoka kijiji cha Siongila, kaunti ya Kitui ya Kati, wanatafuta haki baada ya kupigwa na kujeruhiwa na maafisa wa polisi wa utawala katika sehemu hizo. Wawili hao walishikwa kwa tuhuma za kumshambulia Augustus Ngui ambaye ni mhubiri wa kanisa la Vision Outreach kwa cheche za maneno zilizompa aibu. Wanawake hao ambao wanatambulika kama Janet Mwikali na Irene Wambua wanawalaumu maafisa wa polisi kwa kuwapiga viboko na kuwajeruhi bila kuwapa nafasi ya kujitetea. Wanasema kuwa juhudi zao za kuripoti shambulio hilo katika kituo cha polisi cha Kitui hazijafua dafu, kwani wamepata vitisho kutoka kwa maafisa wa polisi katika sehemu hiyo.
Hatukumtusi. Kwanza mimi siongeangi na yeye. Hata sijui ni nini lilitokea. Huyo madam akinichapa mimi hakunitajia pasta. Aliniambia wacha mambo ya pasta. Hata Mwikali hana imani Siongela kwa sababu yako.
Nilikuwa tunachapa kwa matako, kwa mkono, mahali itafikia ndio ilikuwa unachapa. Ukiinua kichwa unapigwa kichwa. Unainamisha kichwa. Ukiwa umelalishwa chini unalala na tumbo. Hata saa hiyo operation yangu iko na shida. Huko kwa mguu, kwa matako, kila mahali nasikia nauma hata kwa mgongo.
Pole sana kwa mshukiwa ama washukiwa hao. Kwingineko, viongozi wa muungano wa walimu nchini KNUT tawi la Murang'a wamekashifu ile hatua ambayo ilichukuliwa na muungano huo ya kumlazimisha kustaafu mwenyekiti wa kitaifa KNUT Mudzo Nzili. Katibu wa muungano huo katika tawi la Murang'a John Njata amemlaumu katibu mkuu Wilson Sossion kwa kile ambacho amesema utumiaji vibaya wa mamlaka, akiongeza kuwa Sossion alikosa kushirikisha kamati ya kitaifa katika kufanya uamuzi huo. Kando na hayo, amewaomba viongozi wasiingize siasa kwenye uendeshaji wa shughuli za muungano huo. Njata alizungumza katika mkutano ambao uliofanyika eneo bunge la Maragua.
Kama chama cha walimu hapa Murang'a South tuko na masikitiko makubwa. Tumesikia tu hivi juzi na leo tumesoma katika magazeti kwamba our Secretary General Brother Wilson Sossion has written retirement letters to the national chairman Brother Mudzo Nzili, the first vice national chairman Mr. Samson Kagoma, and he has made them to retire. And he has even gone ahead to organize an election where we know the NEC must sit down and agree on the way forward of our union. He has assumed too much powers that any decision he makes, he purports as if it is a decision of all the teachers of Kenya. We want to see our NEC rise up and defend the union from this man in the name of Sossion. And that is apolitical. It does not support any political party.
Wafungwa kutoka gereza la Kitengela kaunti ya Kajiado walipata fursa ya kujumuika na familia zao katika juhudi za magereza kujenga uhusiano wa kifamilia. Tofauti na hafla za hapo awali, watoto waliruhusiwa ndani ya gereza pamoja na watu wazima ambao walikuwa ni wazazi wao. Mamia ya jamaa za wafungwa walifika na kula vitamu ambavyo vilikuwa vimeandaliwa na gereza hilo pamoja na wafungwa. Wasimamizi wamesema hatua hiyo inanuia kuhamasisha dhidi ya unyanyapaa, haswa wafungwa wanapoachiliwa, pia kujenga uhusiano mwema kati ya wafungwa na maafisa wa magereza.
Siku mingi sana tujaiona mpaka hata watoto.
Kwa hivyo tunashukuru Mwenyezi Mungu, kwetu sisi ni baraka hapa.
Tuko na furaha kukuja watoto kuona watoto wetu, tumefurahia sana. Tunasema asante serikali, wamepata nafasi ya kukuja kuona watu wetu.
A remote parenting day or family day. And the theme of today is basically to unite inmates with their families. They have not seen those that, especially for those who have not visited their relatives in prison for a long time.